Kwema, lakini kuoni na jezi sasa au baadaye?
Kwema. Jezi nitavaa baadaye, nimwagize mama aniletee.
Unatazamaje kuelekea kunako mchezo wa hapo baadaye, timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar?
Mi naona tuna nia, alafu pia tuna uwezo wa kufunga na wa kwenda robo fainali. Kwa hiyo mi ninachoona ni uzalendo tu, alafu pia tuombe Mungu kwa sababu mpira hautabiriki. Kule watu wanacheza, wanatumia nguvu, wanatumia damu, maji. Kwa hiyo tuiombe timu yetu. Mimi nimekuja kuisupport timu yangu, natokea Kinyerezi, naipenda Taifa Stars. Naombea Mungu tufunge magoli mawili mawili tu, wapinzani wasipate kitu.
Mawili tu. Na unawaambia nini Watanzania ambao bado hawajafika eneo hili?
Mi napenda niwashauri wafike kwa sababu hili ni jambo la nchi, na kama sisi ndo wananchi tusipokuwa na motisha, nani atakuja? Kwa sababu kuna Kenya wanaisapoti nchi yao, kuna sisi Tanzania tunataka tusapoti nchi yetu. Tanzania bila mimi haiwezekani.
Kabisa, shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji, mchezo wa hapo baadaye timu ya taifa Tanzania dhidi ya Madagascar, ni kipi ambacho unatazamia kwa upande wako?
Nachokitazamia mimi naona Tanzania ina timu kubwa, ukizingatia kocha wetu pia ni mzuri. Kwa hiyo mechi ya Tanzania hiyo ya baadaye itakuwa nzuri na Tanzania wote tutafurahia.
Na labda ukiangalia mchezo uliopita na mchezo wa leo, unahisi kutakuwa na ugumu wa aina yoyote kwa hii leo?
Hapana kutokuwa na ugumu wote kulingana na mfumo wa kocha atakaotumia. Kwa hiyo tunawaomba wachezaji wetu waweze kufanya vizuri kama mechi iliyopita, waweze kupata ushindi.
Unawaambia nini? Una neno gani kwa wachezaji?
Mimi naomba wajitahidi sana, wacheze kwa moyo wote, tuweze kupata ushindi, tuweze kwenda robo finali.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, kama